Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa tayari wakati wote kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi, salama, yenye uhakika, lakini wawe wanayapata katika maeneo ya karibu sana, wasitumie umbali mrefu sana kwenda kupata huduma hii ya maji. Na katika miradi ambayo inatoa huduma pamoja na miradi ya maji imekuwa ikitumia fedha nyingi sana. Ndio maana tumesikia hapa bilioni 36. Kwa unaweza ukaona utashi na utayari wa Mheshimiwa Rais katika kuendelea kuwahudumia wananchi. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunapokuta eneo ambalo mmemtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuwa hatuna maneno mengi. Hapa tumeridhika kwamba kazi hii imeanza vizuri na inaendelea vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo moja pia la msingi naomba niliseme hapa kwa sababu pia wenzetu hawa wamelitekeleza. Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ameelekeza zabuni zote za manunuzi kwenye fedha za umma, zabuni zake zitangazwe na kupitishwa katika mfumo wa kidigitali wa zabuni. Tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuna NeST. Na wenzetu hawa wameadhea kwenye hiyo kanuni, wametangaza zabuni kwenye mfumo. Mwenge wa Uhuru oye! Mfumo ule upo na umeandaliwa vizuri kabisa. Kila mzabuni anaingia kwenye mfumo, taarifa zake, mfumo wenyewe ndio unachakata moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna mambo ya kukutana mezani. Mwenye sifa atachukuliwa na mfumo na ambaye hana sifa mfumo utamwacha, kwa kanuni na kwa utaratibu ambao umeandaliwa kidigitali.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, ndugu yetu, rafiki yetu na kaka yetu Godfrey Mzava na timu yako nzima na itifaki nzima ya Mwenge wa Uhuru 2024, nitumie nafasi hii pia kwa niaba ya Wanailala, Wanabangulo, nikukaribisheni tena katika eneo hili ambalo tunajenga tenki la maji kama ulivyoona ukubwa wake na wananchi wake. Jiografia hapa umeiona, lakini idadi ya watu hapa ni zaidi ya watu 900,000. Hivyo nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu nikuombe dakika yako moja kwa waziri wetu wa ardhi ambaye pia ni mbunge wetu aweze kuongea kwa dakika moja, pia tuendelee na itifaki ya Mwenge wa Uhuru.